Wakati shule zinapochomeka, lawama mara nyingi hubebwa na wanafunzi, maswali yakijitokeza: kwa nini na mbona? Ni wachache tu hudhani kuwa mwalimu anaweza kuchangia. Muhula wa pili pekee, zaidi ya shule 100 zimeripoti visa vya moto. Wanafunzi wanatoa simulizi wakihisi hawasikizwi, lakini mtoto anafaa kusikizwa kwa kiwango kipi? Electino Dera anajibu akitufungulia rasmi msururu wa makala yetu maalum, Kengele ya Nidhamu.
Muhula wa pili. Bweni la shule ya upili ya wasichana ya utumishi linachomeka, lingine shule ya wavulana ya Machakos na lingine Makueni, na mapema wiki hii shule ya upili ya Nyabisiasi kaunti ya Kisii, na visa vinaendelea kote nchini. Labda kuna sauti ambayo mara nyingi huwa haisikizwi ya mwanafunzi. Je, anataka nini? Na je, anafaa kusikizwa kwa kiwango kipi? Ndio sauti ambayo nimo mbioni kuisaka.
Kwa hivyo nidhamu ni kitu cha kufunzwa, na jukumu la mzazi, jukumu la mwalimu kumfunza mtoto mambo yanayohusu nidhamu.
Lemuel siyo jina lake halisi. Amesomea shule ya wavulana ya Machakos ambayo iliripoti kisa cha moto mwezi jana.
We as students, we don't want to do that exam at that particular time. Also, it was for the mock exams. But you find that the administration, the school, is really stressing on you that you must do the exam. But you find that the students are not ready to do the exam at that time and moment.
Mwenzake Boniface yuko hapa nyumbani, amefukuzwa shule kwa kosa moja. CCTV ya shule imevunjwa, wanafunzi 20 wametumwa nyumbani. Wanasema usimamizi wa shule hautaki kuwasikiza.
Mwalimu akaenda akaambiwa na maprefect. Sasa venye alienda kuambiwa, tukaitwa. Kaambiwa tumevunja CCTV watu 10. Hata nikaa ni mo ambiwa tumevunja CCTV. Reason ajui hata ni nani amevunja. Kaambiwa so wazazi wakapigiwa asubuhi 6, mzazi akiwa amelala kaamshwa, ajui nini inaendelea, ajui kama ni mtoto amekufa ama ni nini.
Amekabiliwa na mafutu, jazba na mori. Anahisi shule hukosa kuwasikiza wanafunzi na kufanya maamuzi wanayohisi ndiyo sawa kwao.
Hata sisomi, napata saa zingine ni kufikiria venye sasa hiyo fee italipwa, tarudi aje, kirudi uulizwe nani alivunja, useme ujui, uanze mambo mingi. Hata tu unapata hata huwezi concentrate saa zingine.
Mwenzake Ezekiel, siyo jina lake halisi, pia amebeba machungu haya, ilhali wote ni watahiniwa wa kidato cha nne wanakosa muda wa kudurusu, ilhali KCSE inabisha hodi.
Tuko huku nje wengine wakisoma, unapata mimi huku nje inani affect juu wengine wanaendelea na syllabus, mi niko home, na nikirudi shule nitapata washaendelea na masomo. Mi mwalimu hawezi rudia juu ya mtu mmoja ama watu 10.
Mzazi anahusishwa, mbali na uchumi kuwa mgumu, anabeba makosa ya mwalimu na ya mtoto kwa ujumla. Hasira.
Kuna deni ilichomeka ikakuwa kama 5000, then ikatengenezwa.
Simulizi hizi kulingana na wadau wa elimu zinachangiwa na shule zenyewe, usimamizi mbaya.
We cannot allow a situation whereby principals in some secondary schools are minting money from poor parents who are even struggling to make sure that their students, their children are in school.
Lakini je, ni kwa asilimia ngapi mtoto anafaa kusikizwa? Joseph Mutune ni mmoja wa wazazi waliowapoteza wanao katika mkasa wa moto mwaka 2001 katika shule ya sekondari ya Kyanguli, mkasa uliowafagia wanafunzi 67.
Unakuta wazazi mara nyingi ndio tunafanya makosa kwa sababu hatukai na watoto vizuri.
Ripoti ya shirika la haki za watoto inaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 60 ya wanafunzi waliohojiwa walisema hawahisi kusikizwa na walimu au usimamizi wa shule. Angalabu nyuma ya mawingu ya moshi na miale ya moto kuna usimamizi mbaya, ada za juu na sauti za wanafunzi kupuuzwa. Wakati wazazi wanabeba mzigo wa kifedha na wanafunzi wanakosa masomo, taifa linapoteza kizazi kinachotarajiwa kuendesha gurudumu la kesho kwa ufahamu na kwa nidhamu. Je, hili ndo suluhisho? Kuisikiza sauti ya mwanafunzi, kuwasikiza wazazi Na kuhakikisha usimamizi wa shule unafuata mwongozo wa serikali? Electin Odera, NTV, Machakos.